Wakikuyu wa Nyandarua ndio Maumau ile kali. Hakuna kiti inaweza chukuliwa na mtu. Na mimi nataka kumuuliza Rais Ruto na IEBC, hii kiti ya Ol Kalou ndio itamfanya awe rais wa Kenya ama aende nyumbani? Akichezea kiti hii ndio maisha ya Wakenya na IEBC ambao wako wanafanya uchaguzi hii, Wakenya hawatakuwa na haki ya kusema kuna IEBC ambayo inaweza kufanya uchaguzi ambao ni halali. Kwa hivyo tunamuuliza akae kando, IEBC wafanye kazi yao. Ile pesa umepeana Bwana Ruto Ol Kalou imekuliwa bure. Uliona watu wakisema wamefunga mkahawa jana. Hawa ndio watu wa Ol Kalou. Hatutaki ushawishi wa polisi. Wewe kama unataka kujipima, uache kuwe na uchaguzi wa halali, ndio ujipime uko namna gani Central. Ujipime, na unaweza kujipima kama umewacha siasa na IEBC ifanye kazi yake. Na hiyo ndio maombi yetu sisi watu wa Ol Kalou. Hatutaki vujo, hatutaki mtu, tunataka watu waamke mapema, waende wachaguane, na tuna uhakika 90% of the vote in Ol Kalou ni ya DCP, na muende mkijua namna hiyo. Mimi naambia kama mzee na mtu ambaye anaishi huko, huko ndio boma yangu, huko ndio ninaishi, na mimi ninajua watu. Nimpe historia ya mtu alikuwa anaitwa JM. We mzee Kariuki unamjua? Mimi nilimchagua 69 na 74 hapa Ol Kalou. Alikuwa anachaguliwa hata kama, kwa sababu serikali ilikuwa inamuinda sana, alikuwa anachaguliwa bila hata siku moja kufanya kampeni. Hiyo ndio watu wa Ol Kalou. Wakiamua wameamua. Walichagua JM mara mbili bila yeye hata kufanya kampeni. Walimchagua Githiomi, Moi akiwa ameenda huko mara nne na hawakupata kula yoyote. Ruto hakuna mtu anamtaka Kenya, asije akadanganywa na hao watu. Wajumbe wale ambao ni wa Central ndio wanalia usiku na mchana, wewe Ruto fanya miujiza, hata kama ni kuiba uibe Ol Kalou ndio tusimalizike. Wanamwambia namna hiyo kina Ichung'wah, tuibie hii kiti. Namuonya rais wa Kenya, uchaguzi wa Ol Kalou ndio tesi yako na vile utaenda nyumbani. Unaweza kuiba kiti ya Ol Kalou na iwe ndio mwisho wa siasa yako ya Kenya hii. Kwa hivyo sisi tunataka uelewano, tunataka siasa ya Ol Kalou ifanywe vizuri, watu wa Ol Kalou wakubaliwe, wafanye siasa yao. Umewapa pesa ya kutosha, wacha kesho usiwaletee polisi, usiwapiganishe, usilete wamombi huko na ile kamama ya Murang'a ya kupiganisha watu, waondoe Nyandarua. Ukiwaondoa Nyandarua, siasa hata sisi hatutakuwako kufanya kazi yoyote. Watu waende wapige kura, wewe mtu yako candidate aende nyumbani mapema. Sitaki kukuchosha sana Your Excellency. Vile nimesema mimi ni mzee, mate itamalizika. Lakini siasa yetu ilikuwa ya nyinyi vijana. Si unaona? Mimi niko na miaka ya hiyo baba yako yule. Can you see my politics then? Ulisikia siasa ya Maina Kamanda Nairobi? Ilikuwa moto. Ilikuwa moto, haikuwa, ilikuwa nini?
Ilikuwa moto na hakuna wakati, hata wakati His Excellency amekuwa kwa Ruto. Mimi mzee sijakuwa kwa Ruto. Lakini mtu alitusaidia huyu jamaa. Hata Ruto ulifanya mzuri, ukafukuza Gachagua jameni. Kama ungemfukuza tungekuwa tunalia Kenya mzima. Angekuwa anapigwa na nani huyu mwanaume? Watu yote hii Kenya ingekuwa Ruto alikuwa anafikiria akimfuta His Excellency, Kenya itakuwa kama Uganda. Unajua hivyo? Watu yetu sasa watakuwa uoga wawe kama Uganda kwa Museveni. Kenya will be not be ruled for 40 years and Museveni, na wewe hata hiyo 10 hutapata. Usijaribu kufikiria Kenya yetu itakuwa Tanzania mahali uchaguzi watu walisema wamepata 99% na hakuna uchaguzi ulifanywa, na mahali ingine kama Uganda. Kenya is a different country. Unaweza iba uchaguzi uwe ndio mwisho yako, hiyo mali unayo ushindwe utaikulia wapi? Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Kwa hivyo tunataka amani kwa nchi ya Kenya. Ndio kama mimi mzee nikisimama, ninajua kutakuwa na utaratibu, na huyu mzee tumpongeze. Even to our community, if he was not sacked, mimi mwenyewe ndio nilikuwa namwambia, oh, can you resign? Na nimeona angeresign saa hii angekuwa jela, kwa sababu ile mambo yote alikuwa anawekelewa, si wangesema ni ya ukweli? Si basi nikulete anti-corruption nimpeleke kotini. Kwa hivyo mambo ya kwenyu Emurua Dikirr, hata sikutaka akuje huko huyu mzee. Mimi mwenyewe kwa namuuliza, sasa hii nguvu yako usitumie huko, hata kura moja hatuwezi pata. Mimi nataka kuwatolea kofia nyinyi. 10,000 votes, 10,800. Hiyo ni hai wagwana. Kofia mzee ametoa, na tuna imani sana na nyinyi, na mahali mumefikisha chama ya DCP imeenda hatua kubwa sana kisiasa. Wale candidate, Your Excellency, tumeona wanajaa hapa. Hata mahali ingine yetu Central hatuna watu wengi kama hawa. Mumeniweka hata nikajiuliza, mimi kama mzee hataweza kuja kwa hiyo makanisa mbili tatu, mimi mzee nitakuja kumwakilisha. Akitaka kunimaliza mimi kama mzee, miaka yangu ni sawa sawa. Mimi hakuna mtoto mwingine nataka kuzaa. Wacha hata niende mbinguni na kitu imeandikwa. Tunakumbuka JM, tunakumbuka mtu anaitwa Tom Mboya. Hata Maina Kamanda utakumbukwa na nini? Kama kuja kwenu ndio itafanya nikumbukwe, nije na hiyo maneno tumalizane nayo. Mimi sijafanya siasa ya uoga. Hata miaka yangu za hii mkubwa hataki, sitaki ati niwe kwa siasa kwa sababu kuna kitu ninataka. Mimi ninamfuata kwa sababu yeye ni chupafu na kwa Wakikuyu ni jaba.